Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Wewe mdau mkubwa wa michezo, basi ni kuombe kusubscribe ili kuendelea kupata updates nyingi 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 ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Ukipita kupitia page ya Instagram ya Yanga, wamesema tega sikio usikae mbali na ukurasa huu leo, wananchi tuna jambo letu, daima mbele nyuma mwiko. Afu akasema tuendelee kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa corona. Lakini pia ukizunguka zunguka utakutana na habari ambayo sasa imeshtua kabisa. Imeshtua kwa sababu gani? Yule ambaye alikuwa anasemwa kwa muda mrefu kwamba atarejea, atarejea, atakuja, atakuja, lakini unaambiwa hivi, inaarifiwa kuwa mabosi wa Yanga wamemalizana na mshambuliaji Heritier Makambo ambaye yuko kwao Kongo kwa mapumziko ya mwezi huu mmoja ambao ligi zote zimesimama na tayari makubaliano ya awali yamefanyika na huenda usajili wa Makambo ukawa ni miongoni mwa sajili za kwanza kwa klabu ya Yanga msimu ujao. Yanga ilituma watu wake siku chache nyuma nchini Kongo ambao walikutana na kuzungumza na mshambuliaji huyu hapo sasa ambaye amekuwa akizungumzwa sana. Mwisho wa siku inaonekana kuwa tayari, lakini je, hilo jambo ambalo ni la baadaye ni lipi? Ni la kumtangaza Makambo direct ama ni aje? Endelea kuwa na sisi ili uweze kupata updates nyingi zaidi ya hizi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata notification ya habari zote basi ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa. Usisahau kucomment, kulike pia na kushare pale ambapo unakuwa umependezwa na habari hii hapa, wewe mdau mkubwa kabisa wa michezo. Asante na karibu.